Na hivi sasa kama ambavyo tuweza kushuhudia Jumapili iliyopita kupitia channel ya Sinema Zetu imeandika historia mpya kupitia tuzo za Sinema Zetu ambazo zilitolewa siku hiyo ya Jumapili katika tamasha la kimataifa la Sinema Zetu. Na hapa studioni tunaye Zamaradi Nzowa ambaye ni mratibu wa tuzo za Sinema Zetu. Kwanza napenda kukupa hongera wewe na wengine wote.
Shukran. Shukran.
Na baada ya hapo tungependa kufahamu ni vigezo vipi ambavyo mlivitumia katika kuwapata hao washiriki.
Okay, kwanza kabisa nipongeze wafanyakazi wote wa Azam TV. Ilikuwa ni kazi kubwa ambayo tulishirikiana wote kwa pamoja. Na moja kwa moja niende kusema kwamba vigezo ambavyo tulitumia, cha kwanza lazima ufuate sheria na kanuni za serikali inavyosema katika mahusiano na filamu na matamasha. Na mojawapo ni kwamba filamu yote ambayo unaishindanisha lazima iwe na kibali cha COSOTA pamoja na bodi ya filamu. Kwa maana hiyo inakuhakikishia wewe mwandaaji uhalali wa umiliki wa ile kazi. Kwa sababu mimi naweza nikasema kazi ni yangu mimi, akaibuka Sara akasema kazi ni yake yeye. Lakini unapochukua kazi ambayo imeshasajiliwa COSOTA pamoja na bodi, inakupa wewe amani na pia go ahead ya kuendelea kuifanyia ile kazi kwenye mchakato wa tuzo. Kwa kigezo cha kwanza ni umiliki. Na wale ambao walikuwa wanamiliki kazi zao zinamilikiwa na wasambazaji, tuliwaambia walete barua. Walete barua kutoka kwa yule msambazaji ambaye inaonyesha kwamba amekubali hii kazi ingie kwenye tuzo. Lakini ilikuwa kuna changamoto. Sisi ukituletea barua, tulikuwa tunakagua ile barua kwamba hii, je, huyu msambazaji ambaye amesema amekupa kibali hii kazi iendelee kwenye tuzo. Ukimpigia simu anakwambia hapana, naona italeta tatizo kwa sababu unakuta ile kazi imeuzwa kwenye media house zingine. Kwa tukajikuta kazi ambazo wamiliki karibia wawili walileta barua, tulivyowapigia simu kuconfirm kama kweli huyu msanii umempa hii kazi ailete, akasema hapana, nimeiuza kwenye media zingine na mwenyewe yule mwenye media au mwenye kile chombo au ile channel amekataa isiingie kwenye tuzo.
Kwa hiyo ina maana inakuwa na haki miliki yake yule mwenye tuzo.
Ni haki miliki ya msambazaji wala sio yule muigizaji. Na changamoto ni kubwa kwamba wasanii wengi wakubwa hawamiliki kazi zao wenyewe. Kazi nyingi zinamilikiwa na wasambazaji ama tunaita executive producers. Na sisi tulikuwa tunashindanisha kazi ambazo unamiliki wewe. Nitoe tu mfano movie ya Wema Sepetu. Ile Heaven Sent ni movie ambayo Wema anamiliki mwenyewe, kwa sababu fomu yetu ukijaza inakwambia kabisa hii kazi huo unamiliki wewe na utuletee kopi ya COSOTA na kopi ya bodi ya filamu. Kwa sababu kopi ya COSOTA na kopi ya bodi ya filamu ndio inatupa sisi uhakika ya umiliki halali.
Kwa hiyo nataka kuniambia katika hilo ndio maana wasanii wengi wenye majina makubwa hawakuweza kuonekana.
Ni kweli, kwa sababu huu mchakato hatujakurupuka. Mwaka jana mwezi wa 10 tulifanya kikao na wasanii wote Tanzania pale Lamada. Tulipita kwenye vyombo vyao vya shirikisho, lakini pia tulituma message, tulitangaza mpaka kwenye TV kuwaita na walikuja. Na walipokuja tulitoa mradi ama mchanganuo wa project unapoanza mpaka unapoishia. Wakatoa mawazo yao tukiwa na COSOTA na bodi ya filamu. Wakatoa mawazo yao nini kibadilike, tukabadilisha. Tulivyofanya uzinduzi na kuanza kusafiri mikoa 8 ya Tanzania, tuliwaita tena tukasema changamoto tulioikuta, kazi nyingi watu hawamiliki wao, kwa hiyo hawana vibali vya COSOTA na bodi. Hivyo Azam TV ikawaita wale ambao wanaomiliki halali, kama kweli unasema unamiliki filamu, tunakusajilia COSOTA na bodi ya filamu kwa gharama za Azam TV ili tuweze kuendelea na mchakato wa tuzo.
Mchakato wa tuzo, sawa.
Yes.
Na katika hayo yote ambayo umezungumza, mmejifunza nini katika tuzo za mwakani au mmejipanga vipi katika tuzo za mwakani?
Kama Azam TV na sinema zetu, kikubwa cha kwanza, hakuna changamoto ambayo ilikuwa kubwa na ina mkanganyiko mkubwa kama kwenye umiliki. Kwa kikubwa tulichojifunza na tunawasihi wasanii watengeneze filamu ambazo wanamiliki wao, lakini wafuate sheria ya nchi. Wakajisajili COSOTA pamoja na bodi ya filamu. Kama wewe hujasajili huko, sisi hatuwezi kuleta filamu yako kwenye tuzo, kwa sababu tunafanya kazi na COSOTA na tunafanya kazi na bodi ya filamu. Hivyo ilipelekea kuwalipia wasanii karibia 100 kwa Tanzania nzima. Tuliwalipia COSOTA pamoja na bodi ya filamu ili ziendelee kwenye mchakato, na vyeti tumewapa wanamiliki wao. Tukakuta filamu nyingine mfano, natoa tu mfano, inasema kasajili mtu kwenye fomu yetu amejaza kwamba anamiliki yeye, lakini ukienda kuikagua COSOTA mmiliki unakuta ni Hashimu Ibwe, unakuta na wamiliki hawa wawili.
Wawili.
Kwa sisi kama sinema zetu ama tuzo za sinema zetu, ulinzi wetu ama security yetu Ilikuwa kwenye vile vibali vya COSOTA na bodi ya filamu, na tunajua mmiliki halali ni nani.
Kwa hiyo mwakani tutakuwa vizuri.
Tutakuwa vizuri kwa sababu ni elimu kubwa wameipata na imewapa changamoto wa wao kwenda kuingia sokoni na kufanya kazi zao kwa majina yao wao.
Nakushukuru sana.
Shukran, shukran.
Asante sana.
Shukran.
Naam, ni Zamaradi Nzowa huyu ambaye ni mratibu wa tuzo za sinema zetu.